Kwa majina anaitwa Elineo Filimon Chaula, ni bwana shamba wa kampuni ya Jubaili. Tunajihusisha na usambazaji wa viuatilifu, yaani pembejeo za kilimo, hususani kuna madawa lakini pia ya kilimo kama mbolea za unga ambazo tunaweza kuchanganya kwenye maji, lakini pia tuna mbolea ya kimiminika ambayo unaweza ukachanganya au kwenye maji kwa ajili ya kuboresha ukuaji wa mmea ili kuongeza uzalishaji. Lakini pia tuna viuatilifu kwa ajili ya magugu, lakini tuna viuatilifu kwa ajili ya kuzuia fungus kwenye mimea, lakini pia tuna viuatilifu kwa ajili ya kuangamiza wadudu mashambani. Kwa kipekee kama kauli mbiu yetu ya safari hii ya maonyesho ya Nane Nane ambayo inakwenda kwa kuwa tunatakiwa kuchagua viongozi bora kwa maendeleo bora ya kilimo na mifugo na uvuvi. Vivyo hivyo sisi kama kampuni ya Jubaili tunazingatia ubora wa hali ya juu wa viuatilifu vyetu, ndio maana tumeenea maeneo mengi sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila duka ukienda kwa Tanzania nzima huwezi kukosa bidhaa zetu mbili, tatu au nne pale dukani. Kwa nini tunasambaa kwa kiasi kikubwa? Ni kwa sababu bidhaa zetu zimekuwa zikiwa na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tunawashukuru watu wote ambao wameendelea kutumia viuatilifu vyetu kwa kipindi kizima cha huko nyuma, na hawa wote ambao wamefikiwa kupitia Nane Nane hii ya hapa Mbeya. Kwa tunawakaribisha kuendelea kutumia viuatilifu vyetu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu viuatilifu vyetu kama nilivyosema awali, tunazingatia kiwango kikubwa cha ubora na tunazingatia pia bei rafiki kwa mkulima wetu na kwa muuzaji pia. Kwa hiyo muuzaji ananufaika kwa kupata faida kupitia bei rafiki tulizompa, lakini pia mkulima inakuwa ni rahisi kupata bidhaa bora kwa bei rafiki. Kwa hiyo anapata bidhaa kwa wigo wote wa yale makundi niliyokuwa nimeyataja mwanzoni, yani viuatilifu kwa ajili ya fungus, lakini viuatilifu kwa ajili ya wadudu, lakini na viuatilifu kwa ajili ya magugu, na hatimaye anapewa virutubisho, yani mbolea jamii za NPK ambazo ni makundi muhimu sana kwa ukuaji wa mmea. Kwa hiyo tunakuwa tumekuhudumia mkulima kwa nyanja zote kutokea mwanzoni maandalizi ya shamba mpaka mwishoni kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kuendelea kutumia viuatilifu vyetu Jubaili, kwa sababu kupitia kampuni yetu utaendelea kuimarisha uzalishaji wako kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa jina naitwa Dr. Boaz Peter Mwaseba. Tunapatikana katika kampuni ya Jubaili. Tunajihusisha na madawa ya kilimo na mifugo, lakini mimi niko upande wa mifugo. Kwenye mifugo tuna madawa mbalimbali kwa ajili ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na hata wanyama wengine pia kama farasi na wengineo. Tuna madawa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria, lakini pia tuna madawa ambayo yanasababishwa na protozoa kama diminazene. Tuna madini ya ng'ombe ambayo ni mawe. Tuna mawe kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Tuna vitamini kwa ajili ya kuku wa mayai ambao wameshaanza kutaga, inaitwa Vitranol Egg Formula, ina mchanganyiko wa vitamini pamoja na antibiotic. Hii hapa tuna ujazo mbalimbali, tuna ujazo wa gramu 150, tuna ujazo wa kilo 1. Lakini pia tuna vitamini kwa ajili ya kuku wa mayai, kuku wa nyama, kwa kitaalamu tunaita broiler. Tuna ujazo wa gramu 50, tuna ujazo wa gramu 150, tuna ujazo wa kilo 1. Sawa. Tuna dawa mbalimbali kwa ajili ya matibabu kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa ajili ya kuchoma. Tuna sample mbalimbali hapa. Tuna Tylosin kwa ajili ya mapafu. Tuna OTC 10% kwa ajili ya magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria. Tuna Penistrep kwa ajili ya magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria, mojawapo ni homa ya kiwere, lakini matatizo ya kwato na vidonda mdomoni. Lakini pia tuna iron injection kwa ajili ya nguruwe wadogo, lakini pia kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo ambao wana upungufu wa damu mwilini. Vijidudu vinavyosababisha magonjwa vina tabia ya kujenga usugu unapotumia dawa kimazoea. Dawa kimazoea ni ile una dawa umwambie utumie, unajua dawa inatumika siku 3 mfululizo, lakini kwa sababu ya mazoea ya wafugaji anatumia siku moja, siku ya pili akaona mnyama amepona, anahisi kama amepona, kwa anaacha dozi pale.
Hiyo itakuja kumletea shida mbele, maana huyo mdudu anatengeneza usugu wa dawa. Kwa baadaye akipata ugonjwa kama huo, ukimpa dawa hiyo hiyo ambayo inatibu hiyo, hatapona. Kwa ushauri wangu ni kwamba kwenye kila changamoto au tatizo ni bora ukamuita mtaalamu, mshauriane, ili mtaalamu yeye ndio akuchomee mnyama wako.